Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Kaimu gavana wa kuitwa Alexei Smirnov ameandika kupitia jukwaa la kijamii la Telegram ya kuwa vikosi vyenye silaha vya Ukraine vimeshambulia makazi takriban 16 katika wilaya mbalimbali za mipaka kwenye mkoa wa Kursk nchini Urusi leo Mei 23. Kwa mujibu wa ripoti ya gavana huyo wa kuitwa Alexei Smirnov, amesema ya kuwa hakuna majeruhi walioripotiwa miongoni mwa wakazi katika maeneo hayo. Kutokana na mashambulizi hayo, pia imeripotiwa ya kuwa nyaya za umeme ziliharibiwa katika vijiji kadhaa, ila kufikia sasa huduma za umeme zimeanza tena karibu kila mahali isipokuwa katika maeneo mawili ambapo bado ukarabati unaendelea. Na pia risasi iliyooza iliharibu lori la kuzima moto katika kijiji cha Lubimovinka huko Kursk nchini Urusi. Taarifa nyingine inahusu kauli ya Jill Hruby ambaye ameiambia kamati ya Seneti ya Marekani kuhusu huduma za silaha ya kwamba Marekani inaipa serikali ya Kiev vifaa na mafunzo ili kukabiliana na dharura inayoweza kutokea ya nyuklia, ambapo kwa mujibu wa maandishi ya hotuba yake alisema ya kuwa Marekani inafanya kazi ya kupunguza hatari za nyuklia nchini Ukraini. Hii ni pamoja na kutoa vifaa, mafunzo na mwongozo wa kiufundi ili kuwezesha operesheni salama ya mitambo ya nyuklia ya Ukraini iliyobaki chini ya udhibiti wake, kulinda miundombinu yake muhimu, haswa gridi ya umeme ambayo hutoa ufahamu wa hali ya dharura yoyote ya nyuklia ambayo hufanyika nchini na kuimarisha uwezo wa maandalizi ya dharura na majibu ya washirika wao wa Ukraini kujibu tukio la nyuklia. Jill Hruby alisema hivyo. Mtambo wa nyuklia wa Zaporizhzhia ZNPP ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano Yevgenia Yashina alikiambia chombo cha habari cha TASS ya kwamba shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA tayari limearifiwa kuhusu mashambulizi ya Ukraini yanayolenga maeneo ya ZNPP na mji wa Enerhodar. Mapema kabla ya hapo, vikosi vilivyojihami vya Ukraini vilishambulia maeneo ya washa ya usafiri ya ZNPP na ndege ya kusafirisha ndege isiyokuwa na rubani aina ya kamikaze, lakini hakuna majeraha au uharibifu mkubwa uliosababishwa. Na pia mji wa Enerhodar ambako mtambo wa kuzalisha umeme upo ulishambuliwa mara kwa mara katika siku 2 zilizopita, huku majengo ya makazi na vituo vya kijamii vikilengwa zaidi. Kitendanishio hicho cha 6 gigawati Zaporizhzhia NPP ambao upo katika mji wa Enerhodar ndio mtambo mkubwa zaidi wa nishati ya nyuklia barani Ulaya. Vikosi vya Urusi vilichukua udhibiti wa kituo hicho mwishoni mwa mwezi Februari 2022. Tangu wakati huo, jeshi la Ukraini mara kwa mara limekuwa likiharibu maeneo yote mawili ya makazi huko Enerhodar na majengo ya mtambo wa umeme kwa kutumia drones, silaha nzito na mifumo mingi ya kurusha roketi. Asante sana kwa muda wako, endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa ripoti zaidi. Usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana. Hii ni JMTV.